Man lam yakun indahu malun falyasta'fif bi an la yamudda yadahu ila an-nas yas'aluhum a'tawhu au mana'uhu. Pia yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hakumjaalia mali ajizuie nafsi yake, awe na ifa, ajizuie kutokamana na kunyosha mikono kwa watu, wawe watampa au hawatampa. Muislamu ajizuia kutokamana na jambo kama hili la kunyosha mkono na kuomba. Na hii tabia siku hizi imekuwa yanasibishwa na Uislamu. Misikiti yetu imejaa wale watu ambao hutumia ile fursa ya Uislamu kuomba, na hakuna dini ambayo imekataza jambo kama hili kama dini ya Uislamu. Bali Mtume SAW sallam alikuwa akichukua bai'a kwa masahaba kuwa hawataomba, wa alla tasalu ahadan, msimuombe mtu yoyote. Na masahaba wakichukua bai'a kiasi cha kuwa fimbo yake juu ya farasi ikianguka, aona kumwambia mtu nileteni kumuomba, ashuka mwenyewe aichukua panda nayo, hataki kufadhiliwa kwa namna yoyote. Lakini sisi leo tukimaliza salamu alaykum salamu, ndugu zanguni Waislamu, mke wangu ankufa, sasa tumfanyeje? Tumfufue? Mwanangu sijui amfanyika nini? Na uongo mtupu, hakuna ukweli ndani yake. Wengi wao ni waongo, sio kuwa kile kitu wamekianza siku hiyo, la, ni tabia yake, kwa sababu aliyeanza hafanyi hivi. Aliyeanza basi tu ile imani ya Waislamu. Kama una imani sana ndugu yangu, basi ile mia yako ulikuwa utaitoa, nenda nayo nyumbani, kanunue mapapayu, kanunue vitu vya sokoni, peleka nyumbani, ni sadaka pia. Hiyo pia ni sadaka na utapata ajira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta al-luqmata taj'aluha fi imra'atik, tonge lile unalompa mkewe pia ni sadaka, na hiyo ni bora zaidi, sababu iko ndani ya nyumba, kuliko watu wasiojielewa wakaja wamkuta mtu yeye safari yake ya kwenda Kampala haeshi, ama enda mji wa Nairobi, sijui kama yuenda Busia, kama yuenda, watajua miji ya mbalimbali. Mimi ninakatikiwa na safari. Tena wengine wajua siku hizi nakupasiri, akamwambia sitaki kitu, mimi nina shilingi 5,000 hapa, akuonyesha 5,000. Sasa maskini kweli ana 5,000, wewe utamsikiza sasa. Sasa ninakwenda, nilikuwa nataka kufungua biashara, nishapata majiko, nishapata kila kitu, bado 1,000 tu. Si ndio usharudi kuomba tu. Lakini sasa wewe umuona mbeba 5,000, asema huyu mtu ni mkweli huyu. Kumbe zile ni zaitwa mtegesho, zimewekwa za kutegesha zile. Wewe utatoa 1,000 yako na mwingine atatoa 1,000 yake, zitakusanywa 5 kama zile, na zile 5 hazitumiki, zile ni mtaji ule umewekwa, kazi yake yeye kukusanya nini? Senti. Na ni wangapi ambao wamejulikana leo uongo kama huo ufanye? Wangapi? Iffa. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumza watu wa kisawasawa, lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf. Ajizuia mpaka mtu asiyemjua adhania huyu mtajiri sana, kumbe hana kitu maskini. Ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Uislamu watupeleka huko. Muislamu sio kunyosha nyosha mikono kila saa, yeye ninaomba tu. Wewe angalia Ijumaa, wewe utafikiri feri imebeba watu, imewabwaga waanze kuanza kuomba. Hizi tabia lini Waislamu watamka wawache? Na wengine wasokuwa Waislamu wakatumia njia kama hii. Mtu kama ni mwanamke akavaa leso kaona kama ni Muislamu, kumbe hana Uislamu wote, kwa sababu ajua dini ya Uislamu ya kuomba, sio? Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahmatullahi alayhi ameandika kitabu kizima Dhammul Mas'ala, kulisimanga hili suala la kuombaomba, kwa sababu hili jambo pia Yaman, Sanaa limeenea sana. Subhanallah, hujaona waweza kuwekeana na mwenzako ahadi kuwa leo Kama tutaona mtu hatasimama baada ya swala, basi kuanzia alfajiri, wacha nyinyi hapa waja dhuhuri na Ijumaa, alfajiri watasimama sijui watu wangapi waomba, adhuhuri watasimama waombe. Alasi, kuna watu waishi kazi yao ni kuomba tu, ndio maisha yake. Wama fataha ahadun bab almas'ala illa fataha Allahu alayhi bab alfaqr. Maneno ya Mtume sallam, thalathun uqsimu alayhinna, mambo matatu na apa sina shaka kuwa atayapata yule mtu. Katika yale aliyotaja hakuna yoyote atakayefungua mlango wa omba omba isipokuwa Allah atamfungulia mlango wa umaskini na ufakiri. Kwa hivyo utabaki we maisha yako waomba, na hata ukapata kingi pia bado utabakia kuwa wewe nani? Ni maskini wa roho. Ndio kama yule mzee kazoea kuomba mpaka watoto wake wakawa watu wazima, wakapata kusoma vizuri, wana makazi yao vizuri. Kamwambia baba, tosha hapo ulipofikia, sisi tutakusimamia kila kitu unachokitaka, usiombe. Siku ya pili mwana baba yuko nje ya msikiti, yuko hapa, bana baba tuaibisha wewe. Asema mnawazimu nyinyi, mnawalia nyote kwa hii kazi nawalea nyote kwa hii kazi, mnataka kunikataza sasa hii? Kwa sababu ni mazoea, pole pole mtu yazoea. Kwa hivyo hili jambo, waman yasta'fif ya'fuhu Allah subhanahu wa ta'ala, yu'iffahu Allah. Wataka ifa, jizuie, subiri kwa ile hali nzito uliyokuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa njia. Toa jasho lako, fanya bidii. Ndio Uislamu ulikotuelekeza. Wala ta'jaz, ista'in billah. Yule aliyempa yule alionacho ana uwezo pia wa kukupa wewe. Yuwajua yeye kwa nini amekuweka katika hali uliyokuwa nayo. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Kilizungumza ili swala hatutalimaliza, na watu walioko katika misikiti wafahamu, maimamu wa misikiti wajua zaidi. Eti mwafikiria wenye senti tu kule nje ndio wafanywa na wafuatwa na maconman. Maconman na matapeli wafuata maimamu wa misikiti. Wasikia bado hii bado hii. Kuna bwana mmoja hapa alikuwa akija azungumza Kimisri kabisa, Kiarabu cha Kimisri. Nafikiri kama mshamuona. Bwana hajua kuomba, hutapata mfano wake. Ni conman, yani tuweza kusema wa kimataifa. Azunguka kwa Mombasa. Akikutana na wewe ataka nini? English. Atazungumza English ile ya Kiarabu Kiarabu, lakini atahakikisha amekukoboa 2000 3. Utamtafutia ziliko zile shida atakazokulilia. Subhanallah. Aizina ula yani ataanza hapo kuzungumza kile Kiarabu chake cha Kimisri hapo mpaka ahakikishe ampata, na ataapa Mungu hapo, atajiliza kulia, atalia, atafanya kila kitu. Muhimu yeye apate kile anachokitaka. Hapa hapa shakuja msikiti. Muongo wazi. Naweza kuwa wajua ni muongo na utatoa. Wajua wazi huu muongo, lakini lile kero lile wataka kuliondoa katika roho yako, beba naye ashika nda zako. Na kuna wengine wana namna yao nyingine, kila mmoja na design yake, sio? Hawa huenda katika mahoteli makubwa makubwa, watu wala vizuri kule, hoteli za mandi mandi na nini. Sasa wewe ukitoka wachokora meno, yeye apiga miayo. Yaani wewe washiba uko ndani, ukitoka watu watasisi na ndaa huko nje. Kwa hivyo akitoka pale, yule anayetoka utamkuta akunyoshea mkono naye kwenye gari yako, sio mkuja na gari kama nini, akunyoshea mkono. Utamwambia sina na untoka kula, akwambia nitaka kula tu, mnunulie inshallah wewe mandi, mwambie hii hapa kula. Hii hana haja ya chakula, hana haja ya chakula. Ataka shilingi 10 kwa huyu, shilingi 20 kwa huyu, shilingi 5 kwa huyu, akusanya, yuko kazini. Misikiti watu wamekuwa wayakimbia, kuna misikiti watu hawendi, na akikuona tu Ashabul mikuki, akikuona tu yeye unaingia msikitini, najua huyu anaweza kupata kitu, basi ataswali ubavuni mwako pale. Waja kushtukia mtu aswali ubavuni mwako, hujaleta istighfar, salamu alaikum, salamu alaikum, kushika mkono, maalim na shida wewe. Si ungelikuwa muomba Allah subhanahu wa ta'ala kwenye swala yako ya akhi, shida zako wamletea binadamu. Pengine yule unayemwambia nina shida, ye mwenyewe ana yake, ankuja hapo kuomba, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini imekuwa ni tabia ya wengi katika watu kutumia njia hizi. Hii tabia ya ifa tumekuwa tuikosa. Nasema isije ikaja picha kwa Uislamu ndio amrisha tabia kama hizi. La wallah, bali Uislamu wakataza tabia kama hizi. Na ikifikia mpaka mahali sheria ya kuparuhusa kuomba, basi ni mahali ambapo hakuna namna nyingine, na ni pale pale ile haja yako kishaikidhi kwisha. Sio tabia kila siku wewe waishi na nini? Na kuomba, waishi na kuomba. Na Mtume sana anasema waliyadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono wa juu siku zote utakuwa bora. Utakubali vipi wewe kila siku wewe mkono wako kuna wengine walio bora juu yako? Na ndio ukaona twaishi katika hali kama hii. Mahali akiingia mtu ambaye ni mzito, basi kile kikao watu waanza kubabaika, hawajui wafanye nini, watetemeka. Kwa nini? Anaingia yule ambaye twamuomba kila tukiwa na shida twamuomba, sio? Lakini lau kama kila mtu angeishi na zake, aingie fulani, aingie fulani, sote tuko sawa sawa tu, sote ni Waislamu, ni ndugu moja, tuko sawa, twaishi sawa sawa, twachukuliana kama ndugu. Lakini ilivyoingia tabia hii mbaya sana, ambayo si katika Uislamu, ingawa ikiwa kitakujilia wewe bila ya kuomba, mtu akakuona akakwambia bana kidogo na hii nataka kukupatia, usikatae, chukua, hukuomba. Maadamu ikiwa hukihitaji chukua, na wewe pia mpe mwingine, sababu hukumuomba wewe, amekuja mwenyewe amekupa. Lakini masala ya kunyosha mikono haya yamekatazwa sana na Uislamu.